Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi imeahirisha kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu kwa ajili ya maamuzi madogo ya pingamizi la kitabu cha mahabusu. Kesi hiyo imeahirishwa mbele ya Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo baada ya mawakili wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala kupinga kitabu cha mahabusu kisipokelewe kwa ajili ya utambuzi kwa kile kilichoelezwa na mawakili hao kuwa upande wa jamhuri haukuweka msingi wa sheria wakati wa kumwongoza shahidi wao wa kwanza ACP Jumanne Malangahe katika kesi hiyo ndogo. Awali shahidi wa kwanza katika kesi hiyo ndogo yenye mashahidi 6 na vielelezo 4, ACP Jumanne Malangahe kwa upande wa jamhuri, ambaye pia ni mkuu wa upelelezi katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, kuomba mahakama kutambua kitabu cha mahabusu chenye taarifa za mshtakiwa Mohamed Ling'enywa na kupingwa na utetezi. Katika kitabu hicho kuna taarifa zinadaiwa kwamba Ling'enywa alifikishwa kituo cha polisi kati Dar es Salaam Agosti 7 mwaka 2020 akitokea katika kituo cha polisi kati Moshi mkoani Kilimanjaro alikokamatwa kwa kosa la kula njama za kufanya vitendo vya kigaidi Agosti 5 mwaka 2020. Kufuatia pingamizi hilo, upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Abdalla Chavula waliomba mahakama itupilie mbali pingamizi hilo kwa madai mawakili wa utetezi wametoa hoja zisizokuwa na msaada wa kisheria. Akijibu hoja hiyo, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala amedai kuwa upande wa jamhuri walitakiwa kuomba mahakama hiyo itoe kielelezo hicho ambacho ilikipokea kama kielelezo nambari 1 cha shauri dogo la kesi iliyotokana na mapingamizi ya utetezi dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Adam Kasekwa. Hata hivyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi hapo baadaye kwa ajili ya uamuzi wa pingamizi la kitabu cha mahabusu baada ya mawakili wa pande zote mbili, upande wa utetezi na ule upande wa jamhuri, kuwasilisha hoja zao.
Hii si mara ya kwanza kwa upande wa utetezi kufungua kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi, wakieleza kwamba maelezo ya mshtakiwa Adam Kasekwa ambaye ni mshtakiwa wa pili katika kesi kubwa ya mwaka 2021 yalichukuliwa baada ya mshtakiwa huyo kuteswa. Kutoka Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.